Niseme nisiseme? Niseme niseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Ruto ni mbwekse si mbwekse?
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, tofauti zinaendelea kushuhudiwa kati ya viongozi wa Luo Nyanza na viongozi kutoka kule Mlima Kenya kuhusiana na hii broad based government na ni nani ambaye atakuwa running mate ama naibu wa rais wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wiki mbili zilizopita, watazamaji wangu, kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya ODM na UDA ama ODM na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu Mlima Kenya inaendelea kusema ya kwamba wanataka nafasi ya unaibu wa rais, ili hali kwa upande mwingine nayo ODM inaendelea kusisitiza kwamba ndiposa ifanye coalition na William Samoei Ruto, nafasi kama ya unaibu wa rais inastahili kupeanwa kwenye upande wa ODM. Na sasa baada ya hizi vuta ni kuvuta, watazamaji wangu, kuendelea kushuhudiwa, Kithure Kindiki hakuwa na budi ila kuingia ground kule Luo Nyanza siku ya leo, na kwa kweli watazamaji wangu, ameamua kuingia ground ili kuona vile ambavyo atadhibiti hii ODM isahau kabisa na hii nafasi ya unaibu wa rais, na yeye abaki ndio running mate wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuelimisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo imemkumba Kithure Kindiki siku ya leo katika ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Homa Bay County siku ya leo, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kwa mara nyingine na baada ya kipindi kirefu ameamua kuingia kule Luo Nyanza kule Homa Bay County katika ziara zake za empowerment kwa wanawake, kuendelea kusaidia wananchi na kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo. Na siku ya leo watazamaji wangu, mamilioni ya pesa yametumika kule Homa Bay County, zaidi ya milioni 7, kwa sababu kulingana na ripoti ambayo tunaipata ni kwamba William Samoei Ruto alitumana milioni 5, halafu naye Kithure Kindiki akasindikiza na milioni 3. Hiyo tu ni katika ziara zao za kuendelea kudhibiti ground, kwa sababu endapo mambo kama haya yataendelea kushuhudiwa, watazamaji wangu, unastahili kujua kwamba sasa ODM haitakuwa na nguvu. Pesa ndio inazidi kutumika ili kuua hii ODM na isahau kabisa na kiti cha unaibu wa rais. Kithure Kindiki kuingia ground siku ya leo, watazamaji wangu, alikuwa na nia moja tu, kuhakikisha kwamba anaendelea kudhibiti hii ODM na haitaendelea kudai hiki kiti cha unaibu wa rais, kwa sababu hiki kiti cha unaibu wa rais, watazamaji wangu, ndio kitakuwa negotiation power, iwe ni kutoka Luo Nyanza ama kutoka kule upande wa Mlima Kenya, kwa sababu hayo ndio maeneo mawili ambayo William Samoei Ruto anayetegemea sasa hivi, na ni lazima ajue naibu wake ya rais atatoka wapi. Je, atamtoa Mlima Kenya ama atamtoa kule Luo Nyanza, na ni wapi ambapo anaona kuna numbers ama kuna kura mingi? Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto atakuwa anazingatia. Lakini je, pale ground mambo yako vipi leo? Kithure Kindiki amepokelewa vipi? Kweli wako tayari kumsupport Kithure Kindiki na waachane na viongozi wao wa ODM pale Luo Nyanza? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo wakati Kithure Kindiki alikuwa pale ground, vile ambavyo alipokelewa. Wananchi walikuwa na furaha kweli, wanafurahishwa na yeye kuendelea kukua na hiko kiti cha naibu wa rais, ili hali wenzao wanaendelea kukitamani mwaka ujao. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Umekataa. Niseme nisiseme? 2.5 million mtachukua? Mumekataa. 2.7, 2.8, 3 million, 3.2, 3.6, 3.7, bado salala. Leo mdosi ako na shida jameni, watu yake wa Homa Bay wamekataa, wamesema acheze kama yeye, Rais Ruto acheze kama yeye. Tumekuwa tumefika ngapi? 3.9 mtachukua? Mtachukua 4 million, 4.2, 4.5, 4.6. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Ninyi watu ya Suba South, watu ya Homa Bay, nikiendelea kuuliza hii maswali mtaniweka kwa shida.
Wacha niseme ile pesa rais alimetuma naye. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Ruto ni noma si noma? Ruto ni mbwekse si mbwekse? Ruto ni two term si two term? Rais Ruto, wacha nione wana anasema two term, two term, two term, two term. Homa Bay hoye! Suba South hoye! Rais Ruto amenituma kwenu kwa heshima yenu kama wananchi wa Suba South na heshima ya viongozi wenu wa broad based, John Mbadi, Gladys Wanga, Raymond Omolo, Senator Kajwang', viongozi wote, Bensouda, kwa heshima ya wananchi na shilingi milioni 5. William Ruto ni fire si fire? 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 Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Suba South hoye! Suba South fire! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya mbwekse, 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 mbwekse. Niko na swali. Si mumeona nimefika hapa leo? Si umeona nimeleta pesa ya rais milioni 5? Nawekelea hapa saa hii, naacha milioni 5 ya rais hapa. Niko na swali moja. Mimi kama deputy
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo Kithure Kindiki na wenzake walipokelewa kule Homa Bay County. Na nia kubwa ya kukuja hapa, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, ni kuendelea kuimarisha uhusiano wao na ODM. Na siku ya leo, cha kustajabisha watazamaji wangu, hakuna yoyote ambaye amezungumzia mambo ya 2027 ya unaibu wa rais. Wote walikuwa wanafanya ziara zao za kisiasa za maendeleo, lakini hatujaweza kusikia hata Oburu Odinga mwenyewe, watazamaji wangu, hajazungumzia mambo ya unaibu wa rais kama vile ambavyo wamekuwa wakizungumzia. Ni mjadala ambao bado watazamaji wangu, wananchi wanaendelea kuzungumzia, viongozi mbalimbali wana maswali mengi. Je, William Samoei Ruto atatoa running mate wake wapi? Ni kule Mlima Kenya ama ni kule Luo Nyanza? Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii broad based government, vile ambavyo ODM iliingia inataka nafasi zaidi na kikubwa zaidi inataka kiti cha unaibu wa rais kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Je, unaona William Samoei Ruto ni eneo gani ambalo atatoa naibu wake wa rais? Ni hapa ndani ya ODM Luo Nyanza ama ataenda kumtoa kule Mlima Kenya? Na unaona ni wapi ambapo kutakuwa na faida kwake zaidi? Akitoa Mlima Kenya ndio atapata kura mingi ama akitoa kule Luo Nyanza ndio atapata kura mingi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.